Hey, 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 nice, nice.
Aje wadau,
Aje aje.
Aje aje.
inakuwaje?
Ishakuwa manze.
Ishakuwa.
Mko fiti?
Iko fiti manze, tuko ital.
Kabisa.
Ah, mi niko fiti man, siku zote, siku zote.
Yes. Another episode ya Jokes za Kibuda. Hapa tunaipiga inasonga.
Ina bana jo.
Tunailalisha inalala. Inakuwa ni finali. Tunaikunywa inakunyuika.
Inakunywika.
Leo ndani ya show tuko na guest. Yeah. Unaweza jiintroduce.
Guest inakuwaje? Jiintroduce.
Guest ni guest kweli ama anakuwa
Huyu ashaikuwa kabla tuomoke.
Si guest, kidogo mwenyeji kidogo.
Ni mwenyeji kidogo lakini zile maeneo zingine.
Bana.
Otherwise umekuaje master?
Mimi niko fiti.
Jiintroduce, jina ni nani?
Jina ni IANISAACMUSTA. Jina ni Ian. Mtaa ni Eastlando.
Kijana wa East.
Kijana ni wa East.
Kijana ni wa East. Tabia ni za West.
Tabia bado tunazifunza zikuwe za West lakini bado ni
Na pesa ni za East ama West?
maybe zinaweza kuwa za Western.
Eh?
Tabia zinaweza kuwa za Western.
Oh, ni Western. We ni Mluya. Kunywa maji kwa leo. Leo hatuna chai.
Tuna chai. Tuna chai.
Leo hatuna chai.
Hiyo ndio tunaweza offer.
Unasema unatukumbuka from back then.
Mbali bana.
Growth iko aje bro?
Bana.
Kwanza nimefika nimeangalia studio jo nikashangaa, my God.
Where are we?
Hadi wadi akakuwa mweupe. Cheki, cheki, cheki.
Ni.
Unajua ile studio ingine hakuwa na mavundes. Sasa ile cheki yako na mavundes mtu yangu.
Anikalishi na amani bana.
Enyewe.
Makosa yangu ni kuwa na ndevu bana.
Eh?
Makosa yangu ni kuwa na ndevu, nakuwa discriminated juu ya ndevu. Unaona? Ndevu.
Na hizo zingine.
Hizo zingine ni personal vendetta. Unasemaje Yano? Karibu jo.
Mimi niko poa mtu yangu.
Uko idle?
Mimi niko fiti kabisa.
Sasa hiyo M-Pesa yako inasoma pesa ngapi?
Jina miaka yangu.
Pesa.
M-Pesa inasoma miaka yangu.
Oh, okay.
M-Pesa inasoma miaka yangu.
Sasa inasoma ka 42 hivi.
Miaka yangu.
Honest, M-Pesa yako sasa inasoma pesa ngapi?
30, 30. Eh? Sai. Sitaki kwetu ni show off.
Ni ngapi?
Eh?
Ngapi?
Haipiti mbao.
20 bob.
Eh.
20 bob.
Isi ndio.
Oh.
Na hujaweka fuliza.
Oh.
Yeah.
Hiyo ni show off bana.
Na hujaweka fuliza.
Ama so wewe unaekanga do chini ya mattress.
So ukiweka fuliza hiyo ni? Eh?
Unaekanga do chini ya mattress.
By the way, one thing about mimi, siekangi do kwa simu.
Mhm.
Mimi ni ule mse after kujanga kurealize stories za fraud, Nuunanga kama ni sacco ama kuna base una save, mi hufanyaga hivyo, distribute rent nini.
Na ile cash unatembea nayo, like tuseme hata ukikuja hapa transport money, unatembea na cash.
Msinipige ngeta.
Sio inamaanisha huyu jamaa amezoea kutumia cash. Na sasa si ile
Juu sikumbuki mwisho nilipa gari na simu
So unasema
basi.
lini.
watu wa Kamiti wanakupeleka mbio. Ushaikoniwa do?
Azizi. Ni ile tu nilijipata bro. As in, ni kama venye unakaaga unasikia msee fulani amesema simu yake ganji zimekuwa withdrawn nini. Kuna best yangu fulani alinipigianga usiku. Kaniambia manzi na stress, namuuliza rada. Aniambia ameona simu do imekuwa confirmed kwenda kwa msee fulani. Tena kikakaa kaona tena imemtisha eka pin. Unacheki? Hizo vako.
Prompt.
So alipoteza karibu kapa 15.
So hiyo ndio ilifanya
Hata apart from hiyo, mimi sijitakanga kutumianga do kwa simu.
But unajua in the next 5 years simu ndio itakuwa inatumia do.
Unajua world ina evolve, lakini huyu jamaa venye anaongea ni kama anaturudisha world nyuma.
Bana.
Sasa rada yake ni gani?
Naelewa.
Wasio tunaenda cashless. Sasa hivi tumefika mahali tunaenda cashless.
Bana jo.
Unauliza mjamaa uko na do ngapi hapo? Anakuambia lakini hana, physically hana, lakini ako nayo. Lakini sasa hii yako jo, mtu wangu bado wewe ni ile design ukipita choche hivi ukipigwa 9 mtu yangu wanatoa.
Na no, kabla upate si rahisi. Okay, na si hata mdomo ingi unatembea nayo.
Kwa unasunda kwa boxer.
Kwa hiyo do ngapi?
Ama ni ule anapiga zile majini kazi kuna ile hapana, ile pokea pale mwisho ile kufa ni baki.
Side pocket hivi kidogo kidogo.
Kufa ni baki.
Na mbona.
Ile pokea ndogo.
Hapo anazikunja hivi na zile vako za high school zile.
Mzee anatolea chuani. Anatoa chuani anadhani ni kapepa.
Lakini kwani ndo ngapi unatembea nayo? Si ni ruabe punch.
Ai, ai.
Unaweza pita kona mbaya mzee.
Kaka braza, really?
Unaweza patana na gava mzee. Kwambia yeye sasa kijana.
Lakini siku hizi wanakuambiaga tuma kwa paybill, kuna paybill fulani wanakupatia.
Acha ufala, acha ufala wala.
Na ana ya kutuma. Kara
Oh, cheki, withdraw huko.
Hawezi
huwezi
Ataenda kuchukua.
withdraw, anakuambiaga tu withdraw ile
mtumia.
Shit man.
utamtumiaje, ndio mscan.
Wanakuwaga smart by the way, mimi napenda makarao.
Yeah.
Ndio mscan hawezi.
Makarao, you guys are very smart.
Ndio hawezi kukubali ati yo hivyo ndogo ndogo tu ya ndogo. Ati umscan ati namba yake uone jina imetokea. Ai, ngori, ngori. Different.
Lakini hiyo do haiwasaidiangi bro.
Hayo wasaidiangi.
Nyinyi ndio mnaonanga iwasaidiaje.
Inawasaidia.
Ai,
Cheki bro.
Si wako na
Wacha
kuna
watoi, sikia swali.
nikwambie kitu.
bedhe.
Ngoja nikwambie kitu. Nilienda Mathare some time back like 2 years ago. Unaambiwa huyu alikuwa OCPD. Huyu alikuwa karao wa traffic. Like unapata tu kuna tu zile maswara zimefuata jamaa.
Ah, sawa.
So ni hiyo do.
Mimi ai, kwa nini ingine?
Mi si kwa hiyo story mi huwa sikatai. Sikatai. Mnasemanga huwa iwasaidii. But kama huwa iwasaidii na bado kuna wenye wanafanya, wenye tunajua wanafanya, si ndio? But we can't pinpoint ni nani na nini, but bado zinaendeleaga. So hizo do zinaendaga wapi kama huwa haziwasaidii?
Okay, mi naweza sema zinawasaidia jua nini? Huyu msee, kuna msee amesomesha mtoi akiwa rodi.
Na hiyo do tu, si ndio?
True. Kuna msee ana
Anajenga.
Watakuja
Na hiyo
yeah, na hiyo
kulipia.
do.
do.
Watakuja kulipia. At the end of it
Hiyo ni
Anyway, unajua
unapata mtoi ni duanzi jo.
unaona one thing, ase
Budako alikuwa karao.
wewe kama ni duanzi, wewe ni
hata sijaimuona. Ase.
Budako alikuwa karao.
wewe
Unajua unapata watu wao kwa duanzi.
ndio kama ni duanzi.
We mavi nini?
Mimi nasemaga kama ulizaliwa duanzi, wewe ni duanzi tu. Kubali lane yako ya uduanzi.
Si ndio?
Sawa, wewe kubali tu lane yako na wako neat, wako neat, wako neat.
Umenibamba.
Done.
We 1 to 10 unaweza jirate wapi?
Mi obvious.
Uduanzi ni 1 na 10 ni at least huko mduanzi sana.
Duanzi.
Unaweza jirate wapi?
Mimi niko state of equilibrium, niko number 7 hapo katikati.
So wewe si duanzi, wewe si siseme si katikati, 5 ndo katikati.
Hapo katikati. Niko tu hapo tu. Niko tu hapo hapo tu number 7.
So unakaribia IQ kubwa.
Niko hapo naenda kufika, naenda kusifiki, niko tu hapo hivyo.
Sasa kudanganya watu kwa podcast bana. Yeah.
Hapo hapo ndipo pale niko.
Cheki, by the way, kuna picture fulani nataka ni ha?
Na wewe 1 to 10.
Mimi naona tu crazy tu.
So ni duanzi.
Piga tu 10 out of 10. So
Hapa duanzi, okay, 1 ni duanzi kabisa.
Duanzi ama
one ni duanzi. Ami mpige 3.
lakini wewe inategemea ni duanzi in which sector.
Eh?
Nipi.
Pia huwezi kaniambia tu wewe ni duanzi cause hata tukiwa system
Duanzi gani kwanza?
Ana dance TikTok.
hapana, tukiwa system kulikuwa na wale wasee walikuwa tu duanzi daro. Daro mjamaa naye anachoraga tu giza. Ukifunga tu macho tu hivi, hiyo giza unaona ndio mjamaa anaona.
Na unapata gaga wase ndo sasa wana employ wase hapa nje.
Lakini huku nje umse Mse ako sawa.
Sharp boys.
So mimi huwa nasema inategemea mse ni dwanzi wapi. Kuna mse mwingine tu kitu yote ya black and white imeandikwa tu, hapendi kusoma.
Mm.
Lakini mpatie hizi vitu manually manually. Mse anapiga shughuli manually mpaka unajiuliza, ulikuwa unafanya nini?
Mm.
Ulikuwa unafanya nini shule? So ungekaa tu mtaani tu upige shughuli. That's why I think no wonder siku hizi wameleta maneno na CBC.
Mm.
CBC inaokolea.
Kufavor watu wengine.
Mm.
Lakini sasa kenye naweza uliza, like upatiwe option kwamba ukuwe dwanzi lakini una do, ama ukuwe smart hauna kitu.
Mm.
Wacha nikuwe tu smart na sina kitu.
Ah!
Wacha nikuwe tu smart na sina kitu.
Mimi cheki nipatie do na uongeze udwanzi hapo ndani.
Mm.
Sawa, sijakataa. Unataka kuwa smart, sawa, na hauna pake.
Mm.
But mwenye ako na pake lazima akuskana, akutafute.
Obvious.
Unanipata? Lakini sasa wewe ni dwanzi uko na do, kuna circle zingine utakuwa unafika, huwezi kabanja kwa sababu bila hiyo do yako itakuwa ngumu kuingia.
Utabonga bro. Do.
Mse, sijakataa, lakini kuna circle nyingine hata wewe mwenyewe unajijua, utatuma wawakilishi, mtu akuwakilishe kwa wewe mwenyewe huwezi.
Do. So nikutume. So unataka utumwe bro.
Mimi mwenyewe si mtumwa. Mimi mwenyewe si mtumwa.
Juu hebu unaweza piga hii hesabu.
Mm.
Uko na do na wewe ni duanzi.
Mhm.
Okay, duanzi wale wako home wanaweza kuwa na maybe kuna wale wa duanzi ni stupid, wewe ni mjinga yani.
Anifala. Mm.
Si fala, like wewe
Wewe ni dongo.
ni dogomogo. Uko pale mtaani lakini uko na do mzee.
Mm.
Kila kitu unadai uko nayo.
Mhm.
Ama wewe ni you're smart but you don't have nothing. You have nothing. Wewe unaweza chagua gani?
Si donzi na ganji.
Duanzi na gani?
Mm.
Bro, hata hii podcast tunaipiga juu ya do.
Mm, si uongo.
Unaona? Do ikikam, chukua do.
Si ndio hiyo? Donzi na ganji.
Unless kama ina compromise values zako. Ama values zako ni kukuwa smart.
Mi sijakataa.
Wewe yako ni gani?
Mi sijaikataa kukuwa na do, lakini
Money is not everything.
kuwa mtu fulani, kuwa mtu fulani kwa society.
Bana mimi nikumbuke.
Taka title.
Unataka kukumbukwa?
Kuwa mtu fulani.
Mnikumbuke nilikuwa na do na nilikuwa mjinga.
Kuwa mtu fulani. Yaani uko pake fiti, lakini jo msee kila kitu mbaya wana associate na wewe. Apart from hiyo, wakitoa tu hiyo the word money kwa hiyo frame yote, wakitoa tu hiyo money, mtu yangu wewe.
Wanatoa wanapeleka wapi na niko nayo?
Sawa uko nayo, but in a scenario whereby tunasema tumetoa the word money, tukutolee hiyo pesa tu, ni nini ingine una add?
Hauna value.
Ni upuuzi tu, si ndio?
Ni nini ingine una add?
Si ndio upuzi?
Ni upuuzi tu.
Na do.
Na labda hiyo upuuzi na kuletea ganji.
That's why unapataga, sijakataa, that's why nasemaga hata wenye mnawaitaga ati hawakuenda shule lakini wako pake, kuna vitu wanafanyaga ndo at least pia wajulikane. Leave alone kukuwa na wanashikilia wasee huku huku, wamefungua makampo, wamefungua manini, but kuna kitu lazima wakuwa wanafanya ndo hata wakisema tuweke pesa kando, yeye anza akasema niko na ka advice A B C and D, anza kaleta kwa table. Lakini wewe uko tu madhogo dhogo kwa kichwa, lakini jo mtu wangu uko pake ngori.
Anyway, kuwa doanzi, do ikue na ukuwe productive.
Yeah. That's it.
Naweza sema hivyo. Be productive.
That's
Unaambiwa wewe uko tu duanzi.
Mm.
Uko na do. Yaani unaweza toka hapa
Una
utabebwa ndogo.
tu upige tu mtu kofi. Chukua dhao, ni nini? Unaniambia?
Nani?
Chukua dhao, ni nini?
Hiyo ndo akili una
Nani huyo?
Ni nini?
cheki, niko side yako.
Nani?
Mimi ujinga staki.
Hii
Uko side yake? Uko nyuma
haiwezekani.
Ama hivyo ndo unafikiria?
yake? Uko nyuma yake?
Ndivyo anafikiriaga.
Uko nyuma yake?
Siko nyuma yake, niko kando yake.
Sasa.
Nakuona sana shenzi. Duanzi wewe.
Amekuwa na kwenye madarubini.
Duanzi.
Yaani wewe ni msanii? Oh, by the way watu hawawezi kuwa wanajua ni nani, ndio.
Brother, hakusema.
Waende wajue ni mtu tajika hapa kwa society. Huyu anaimba, huyu ni mtu wa kwaya.
Mimi ni kwaya.
Okay, watajie.
Mimi ni kwaya. Mimi ni trainer wa kwaya bado.
Una train gym? Oh.
Hapa si gym, mtu wangu gym bana, angalia mwili wa nimekondeana hapo ananiambia gym.
3 3
Vocals na train. 3 mimi ni saxophonist, not Saxophonist.
Six. Mhm.
Saxophonist.
Hiyo ni
Eh?
saxophonics ni?
Najua.
Ah, sio hivi.
Kubrush viatu.
Mi ni saxophonist. Mi ni msee wa church. Msee wa church ile hivi ya Wakanda. Church forever.
Forever.
Sasa usiji explain sana, eh? Unafunza watu vocals, so mtu anakulipa umfunze vocals.
Zote. Unilipe usiponilipa niko tu sawa.
Okay.
But basically kanisa.
But venye mtu anaongea unaweza jua huyu msee anaweza imba. Huyu anaweza?
I can. Anaweza.
Na mimi?
Nyi wote mnaweza. So long as mzee anaweza kaongea, anaweza kaimba.
Eh, true.
Hapana bana, unaweza imbe.
Anaweza kaimba. Si ndio? Si anaimbaga kwa bafu. Tukikama alikuwa anaimba.
Yeah. Mm. Unga tu hater.
Tukikuja alikuwa anaimba.
Alikuwa naimba kwa mat.
Ai. Huku niona ni.
Ako na fair.
Umenikumbusha mpaka ya usimamanga hataki kulipa fare. Anyway.
Lakini mi I think kuimba inahitaji pia watu tu wakuwe honest. Si kila mtu anaweza imba.
Number one, sio kila msee anaweza imba. Hiyo ni kitu inafaa msee ajikukubali kuanza. We jua tu wenyewe kuna unaweza imba but kuna level fulani huwezi fika. Unanipata? Kuimba unaweza imba, lakini huwezi niambia unataka kuimba kama wakina Whitney Houston, Chris Breezy, kina R.
Mm.
Kelly and background yako a simple kufika kwa hiyo msee anaweza, but you ni unajua singing is all about vocal muscles.
Simple boy.
Mm.
The more unazipigisha zoezi, the more unazizoesha.
Last week tulikuwa na mdema hapa na
Hata astrago inatoka tu yenyewe.
hata struggle unashindwa kwani
Mlikuwa mnapiga ma backup nini? Mlikuwa mnapiga ma backup hapa pale?
Nilipiga mabaka hapo.
na si unajua hapa mtu mmoja ndo anaweza piga backup tu. Kwani iko nini?
Nani? Ni nani?
Ai, kwani nani mwingine?
Editor asijaribu kukata pati yoyote. Na naomba pia wewe wote.
So unashindwa yeye akipatiwa akipanga line ya sauti, sisi tulikuwa tumepanga line ya nini? Madogodhomodho.
Ni venye some of us bado hatujajipata tuko wapi, tuko kwa line gani.
Mm.
Lakini sasa unaona watu kama nyinyi, line yenu ni ya hii entertainment na media bla bla bla, ikiendelea hivyo. Yeye yake ni ya
Ya usanii.
usanii, kuimba sasa.
Mm.
Okay.
Unaona, hii yote ni usanii, hii yote ni usanii.
Wacha turudi hapo kwa sex. Hiyo nimesema hiyo nini? Hiyo ni gani hiyo?
Sex nini?
Saxophone. Sio
Amwambie.
Saxophone.
sex, saxophone, saxophone.
So una deal na matenje ama
Sio matenje,
Kumbe alikuwa anajua.
ni a brass instrument.
ati bra?
Brass instrument.
Oh.
A woodwind.
Mm.
Ni ya kupuliza, ni kupuliza.
Inaitwa aje na Kiswahili?
So si hata tu nilikuwa karibu tu.
Inaitwa aje na Kiswahili?
Mdomo wa bata, mdomo wa bata.
Ni mdomo wa bata. Ni kama violin.
Violin ni string, ni strings.
Hii ni gani?
Hii ni ya kublow. Violin sio
Ah,
Oh,
violin.
nimeijua.
nimejua kenye unasema.
Hiyo nimeijua hata.
So wewe unafanya blow job.
Huyu ni nani?
Jamaa kubaya, kubaya, kubaya.
Huyu ni nani? Huyu ni nani?
Unajua umecome out clearly.
Ah, akukamot.
Huyu ni nani?
Unaona ujinga.
Huyu ni nani?
Umekuwa kwa nyuma yake. Okay, sawa.
Mimi kwa kando, kwa kando.
Ah, saxophone ni woodwind instrument.
Anytime butu tuweke hiyo saksa nini?
Ata, sio sax, sax, x, sio sax, sax, x, x,
Unajua ukisema saksa unajua unatukumbusha kitambo ile ya saksa.
X X X A X sasa.
x, o. Sio hiyo.
Mm.
Ni sax, as in S A X alafu phone.
Eh, tushakupata. Mm.
Okay. So you does it suck? Okay, does it blow? You blow? Okay. Anyway. So umeifanya for how long?
Unajua ni morning. Nakuwaga morning glory.
Umeifanya for
So
For 4 years.
So you've been blowing for 4 years.
4 years.
You've been doing the blowing job for 4 years.
Miaka 4.
4 years umefanya blow job, bro.
Miaka venye tutaisema.
kwa church.
Ndio hiyo umemaliza.
Na wana enjoy.
Ai. Watu wa pale COG. Pale COG Kaloleni wanaweza ka test for it.
Yeah.
Very nice.
So mtu anaweza kubook
Wedding, baby shower,
birthday. Birthday.
Festivals.
birthday.
Music festivals, funeral, yote tunapiga.
Funeral. Juu naonanga hata niliona kwa some funerals kuna kuwaga na hiyo stuff, ndio.
Alafu unajua siku hizi funeral za siku hizi wajamaa majenzi wanajaribu kuiweka isikae huzuni sana.
Ikae sherehe. Bado unajua death ni death. Ni sawa hapo itakuwa hivyo, lakini kama hiyo ni death yako, itakuhit tu baadaye.
Sasa hiyo ndio shida.
Si uongo, siku hizi nao wanarembesha mazishi.
At least unaweka mfu
Huh? Haizi feel walai.
a feel spirit yake ifeel.
Unajua bado spirit yake bado iko hapo. Unajua nilisikia msee akigenya, unachiki hiyo pata amegenyea, huanga anasikia movement.
Mfu a feel spirit.
But haezi ona, but huanga anasikia vile wasee wanalia hizo ululation. Yeah, but hakuna kitu anaweza do. So hakuangi ameenda bado.
Siwezi sema kwa sababu sijawahi kufa.
Walai, unachikika upate tu amezidi. Bro bado anakuagana anasikia wasee. Hakuangi ameenda bado. Anasikiaga venye wasee wanabonga nini.
Atakapo for how long?
Inakaga but kuna time tu itaenda. Yeah, but hakuangi ameenda completely. Anasikiaga hizo makelele, masauti, but hakuna kitu anaweza do.
Siwezi ongea hapo.
Hoja experience.
Mimi chenye najuanga tu ni respect the dead.
Yeah, true.
That's all. Zaidi hapo mimi sijuangi.
So apart from your instrument, which other instrument do you play?
Keys.
You play women? Yeah.
Keys, keyboard.
Buda ni utuambie tu vitu vizuri juu sasa.
Keyboard. Sawa, nachezanga
Sema maana?
Tuko na jamaa ako na kichwa mbaya hapa.
kinanda. Nachezanga kinanda.
Oh, keyboard.
Yeah.
Oh.
Nacheza kinanda.
Na hiyo violin pia you do play?
Violin bado ni mimi ni beginner. Sijafika hapo kwa professional beginner. So ndio ni saxophone na keyboard.
Na gani inakubamba mbaya sana? Yaani ukienda ni hii kublow ama hii kukiss, gani ndio ina
Yani bamba sana ni kublow. Kupuliza.
Iko sawa jo. So mtu ako pale nje anaweza dai kunini, aku reach out kwa your socials.
Bana.
Social zangu zote tu ni Ian_M6, MU6. Zote. Be it Facebook, Instagram.
Ni kama music, like music, music.
M6.
Kwani wewe ni msanii? Oh, wewe ni msanii.
No, man, creativity.
From sita. M6.
Iko on, iko on. Wewe unaitwa Onesmus Chalo.
Yeah. Bro, unakuanga na jina usanii?
Eh?
Si mimi niko nayo.
Ni huyu nauliza.
Jina?
Ya usanii. Be hata wewe si msanii.
Azi, mimi naitwa Anthony Wade. Mimi si msanii bana.
Si msanii.
Si huyu jamaa ni footballer.
Nani?
Ama ni ya wazee.
Mimi hucheza ball. Kwani ball ni ya usanii?
Ama ni ya wazee.
Unajua by the hadi kwa futu unapatanga kuna creativity ya majina. So uonaga jina yote ni Wade tu.
Ah? Hata unajua mzee, hata unajua.
So niitangwa? Okay, captain.
Unaitwa nani?
Ankara.
Ankara.
Oh.
Anajua.
Ankara si zile manguo za madem zile.
Ndio maana kiko na ni kidwanzi iko na hiyo tabia.
Acha umama, huwezi, wewe wacha.
Siwezi elewa.
Huwezi elewa. Ankara. Mtu anajua ball.
Ankara.
Mtu ako na ball knowledge.
Lakini Ankara unajua bado ni manguo za mademu.
Ankara ni manguo za madem.
Najua huku unajua.
Ama pronunciation ni tofauti. Yako ni Ankara, hiyo ni Ankara.
Ile ni Ankara, mimi ni Ankara.
But I think ni the same.
Alafu yeye anakuanga na weather ya kucheza futa. Ukiwa na jua, unakuwa na matope, ndio weather yake.
Lakini nisha attend game yake fulani jo.
Ile ilifunga hat-trick.
Mtu yangu bwana, hata nani ana diving afadhali. Aitwaga nani? Huyu footballer wa Brazil huwa ana dive dive, aitwaga nani?
Neymar.
Afadhali Neymar. Msijo, msi ana dive.
Huja alikuwa.
Na si
Na sio goalkeeper, ni striker.
Na si naleta matunda bro.
We ana dive.
Wajua acha nikwambie, acha nikwambie ball.
Jezi ni white within 2 minutes.
Acha nikwambie.
Jezi ni red.
Yeye anakuaga hivyo.
Acha nikwambie ball.
Jezi ni red.
Azinajika na jezi first half ikakaa, yani iko safi.
Ai.
Acha nikwambie ball knowledge bro. Ball pia unaweza tumia theatrics kuwin ball bro.
Sasa hii yako ni
Kwa career yangu nimewin penalties mob sana. Unaweza attest. Hata wewe ulikuwa hapo ulipata penalties sijui mbili.
lakini pia pena zenyewe sio hata una ni sawa tu. Ni pena lakini ile pena yenye unaangalia tu kusema tu ukweli.
Na unasikia pia sauti, pia unatoa sauti. Na uliacha kuja game zetu jo, ama ni wenyewe tuko Chini kidogo.
By the way, mko league gani?
Mkianza kushinda ndio ataanza kama.
Sasa tuko
Lakini si juzi mmeshinda.
Juzi tuliwin.
Hiyo Sunday yo.
Juzi niliona
Tumeweza kuwin jo.
Manze hapo hapo touchline wanapiga kelele mbaya.
mmewin. Sasa hiyo ndio shida, hiyo ndio shida ya game ya kina jamaa. Ukienda game zao, kama uko na homa, kama uko na shida yote ya sauti, hauwezi kaenjoy. Lazima ukue. Hey, hey, hey.
Mimi rudi mtaa sikuwa na sauti.
Hey. Yaani game huwezi cheki tu game umetulia.
Sio ndio utamu wake jo.
Ai.
But lakini ama kuna wasi wengi game ni fan base.
Ukiwa hapo mtaani wewe attend tu game yote uenjoy. Lakini si wa Arsenal.
Yeah, talk of that, jana tumepiga mtu. Jana tumepiga mtu.
Mmequalify?
Walika wamequalify nini?
Ama ni first leg?
Wamequalify manyoya. Wamequalify nini? Hao. Waqualify nini?
Eh?
Waqualify nini?
Kwani jana wanacheza na?
Ai.
Sporting.
Sijui.
Waqualify nini?
Ah, hao ni matimu zenye hata hazinaga majina.
Sporting ni kangori.
Cheza na Sport Pesa hapa mnatu.
Lakini unajua cup tunabeba, okay, hata kama tubebi UEFA tunaenda na EPL.
Mimi nilikwambia kitu yenye Arsenal itachukua hii season, labda wachukue kura mafans. Wachukue tu kura.
Wakue kadi.
Wakuwe kadi. Uko kadi?
Nilishakuwa kadi baba.
Oh, wewe ni mzee. Lakini sasa umecheki watu wanapata jina zao ziliregisteriwa na mtu mwingine na alivote.
Mimi ni
Kuna mwingine ameenda kuchukua, anaambia ulivotia na nini? Inaitwa Marsabit. Jamaa kwa hapa mtaa. Wallahi ndo first time anachukua.
Na hajaitoka Nairobi.
Wallahi na hajaitoka man.
maybe ni system, maybe ni system.
Kai.
Sasa hiyo system inamaanishaje? Kuna shida. Kama unaniambia nilivote 2017 bro, na nilikuwa 16 years na nilivote.
Man.
System zetu unajua hapa si wizi.
System hiyo inamaanisha hiyo ni wizi bro.
Kuna kuwa na shida once a while sometimes. Once a while.
Unafanya huko job nini?
Sifanyi kazi huko.
Unatetea nani?
Shida ni ya kwa nani?
Wewe ni wa term gani? Ama wewe ni wa terms and condition?
Mimi ni wa tutamu.
Mtu wa.
Mimi ni Wangeli tutamu.
Two term. Umecheki Rwanda, like kuna kitu huduma walikuwa wanatry kuleta, lakini ubaya ya Kenya corruption pia iko juu. Walikuwa wanatry kuleta zile huduma namba unaweza lipia kitu imewekwa do, yani hizo card. Sasa Rwanda ID ya
Nakumbuka tulichukuanga hizi vitu bro.
Huduma namba, lakini hazijawahi kuja. Mi hata yangu,
hizo
Man.
mi yangu mtu kama mimi mtu wa Isili huko mi sijawahi pata.
nikawa walikula do.
Till date sijawahi pata hiyo vitu za huduma namba.
Nikawa hiyo ndo sasa ilitumika kuvote.
Hadi kwanza nakumbuka hiyo time kwaga ni kitambo nilienda kuchukua na 2 man tukapanga line Jogoo Road manze tukichukua bana.
Oh, lakini ni Kenya, tuelewe ni Kenya.
Sasa Rwanda Kenya wanadu hizi ID zao ni kama debit card, unaweza lipa nayo stuff.
Hata Kenya inawezekana. Kenya kila kitu inawezekana. Each and everything.
Hiyo ni Rwanda bro.
Tuko kama kuna country hii side ya Afrika yenye nimeitambua sana ni nchi yetu. Sisi tuko tu fiti, be it technologically, be it any field tuko sawa, but shida yetu tunakuwa nayo ni ile ya
Kila mtu anadai kumanga.
shida yetu ni hiyo. Unaona kitu umesema? Namba 1 inakuwa ni idea uko nayo, umeiweka kwa table. Namba 1 inakuwa tu ni kwanza tunafaidika aje ndo tuifanye.
Ni kitu tutamangaje?
Once ukishasema hivyo, after all hata hiyo idea yako mimi sitafikiriria.
Ndio hiyo.
Uko na idea kali yenyewe, by the way tumeiona ni idea deadly, hiyo idea iko fit, tukia establish na kuwa poa. Lakini mimi nakuja nakuuliza honest, so hiyo idea yako mimi nitafaidikaje mimi? Unaona? Sawa, umesema tuweke dola, lakini mimi nafaidikaje? Siangalie ile bigger picture, hii kitu inaweza katuokolea in mbeleni.
Hivyo ndo Kenya.
Hiyo ndio kitu Kenya inatu drain tu nyuma.
Hiyo ndo Kenya iko manze, si uongo.
Kabisa kabisa.
But again, kuna jana nimesikiza story fulani ya Willis alikuwa anabonga na Obi. Kuna unachikia hiyo story ya idea, unakaa mna idea sasa si huyu jamaa anafaa kupatia hiyo job fulani. So umemstructure ya umemwambia vile nataka tufanye 1 2. So anakuambia wacha ndakushtua.
Nakushtua.
So after umeenda after some months years unashtuka ile idea ulimjenga amefanya nini?
Ameisukuma.
So then hiyo ni kitu ingine unapata sasa hiyo kitu unasema hawaizi share hiyo design. So ndakuwa zile za like tunasaidianaje. Hiyo ni
Hiyo sana shida.
I
nyingine pia.
Dead.
think the same pia ina happen kwa kampuni, makampuni. Wewe umeenda umeambia manager, hapa hivi baby unaweza fanya hivi na hivi.
Exactly.
Ume, kijana hiyo sioni.
Haiwezekani.
Labda tutaangalia.
Few years later unacheki the same
Behind the same
Hii kitu ilikuwa ndio hii
same thing ulido.
same, the same same,
imefanyika.
Same same thing ulido.
Yeah.
Ndio maana unaambiwa go wewe copyright kazi yako.
the same same.
Si uongo.
Hata ukiwa msanii, ukienda studio kurecord ngoma, producer anakuambia, tumerecord yes but mimi sijaifeel. Enda uandike ingine. Kesho unasikia msanii mwingine the same ameuziwa hiyo ngoma.
Na hiyo hiyo hiyo.
Unacheki?
Ukimuuliza anaweza kusema amefanyia sampling.
Umefanya sampling. Unakumbuka hiyo kesi ya Willy Paul and the likes. Mimi nikiwa chuo, nikiwa nafanya kosi yangu hapo chuo, hapo stataja shule yenye nilisoma.
Lakini ulisoma.
Wanaweza nisu. Nilikuwa na script. Unajua sasa ile mnafanya kwa project, niko na script, niko na idea, niko na show. So hii show nilikuwa nataka huyu mwalimu tuende tuipitch na yeye. Huyu mwalimu akaniambia, hii hapana. Do you know the thing kenye wali change tu ni jina, title ya hiyo show. Same script. Hata nilikuwa tu naonyesha wase wangu naambia same ndo alisema. So watu wanaanza kuniambia, you umeandika after amesema. Nikamwambia acha tungoje basi next episode.
Yeah.
Same episode, same thing, same scenes, same names ya characters. Unashindwa, mwanzi hata hiyo kitu hata na hiyo ninajua nilikuwa tu kijana nikasema, hii kitu hata nitafanyaje, kwani nitaenda kwa nani, sijui nitaenda kwa nani. So hiyo kitu ikanifunza kucopyright, unaona? Kucopyright. Hata hapa nikikuja niongee lazima nijicopyright. Juu sasa unajua AI pia inakam.
Na inakuja vibaya.
So hiyo kitu inaweza kuweka kwa pazuri na pabaya. Wewe umepiga ume saxophone huko, mtu ana sample ngoma yako, anaenda anauzia Burna Boy mzee.
Bana. Si uongo.
Wewe unabaki hapa Eastleigh, wewe unaweka kazi yako ni kuuza cabbage. Burna Boy ako huko juu, yani wewe ni common person, kumbe yeye
Yeah, anacheza
Anacheza na idea
anaimba common person
common person
yako.
huko juu.
huko juu.
Unacheza mzee.
So unaona hiyo. So unapata wasi lazima watakuwa stingy. So wasi wata avoid kushare idea zao hiyo anyhow.
Na sasa na hiyo ndio kitu nimeona inaturudisha nyuma. Tukiongelea like, venye tumesema tu kama Kenya. Tuache maneno ya Afrika kwa sababu Afrika ina cut across Afrika yote tuko hivyo. But so inapata tukiongelea Kenya unapata inatuumiza sisi wa Kenya.
True, true man.
Unapata hata wewe uko na kitu tu kali unaniita, hey, niache Iyano poa. Niko na kitu fulani nakuuliza before nikuje unaniwekea ngapi? But sioni ile picture ya maybe msee hii kitu anaigrow hii platform pia mimi naweza kaenda mimi mwenyewe ni unaona, but mimi naona ile hapana, mimi kwanza mimi ni ngapi?
Ikusaidie pia.
Unajua pia ina narrow down to kwa support ya mabeshte pia.
Oh, yeah.
Sema sasa kaa sisi tunauza merchandise, sawa?
Kweli.
Beshte atakuja kwambie, we, umwambie ni 800, akwambie, ya mabeshte. Si ndio? Ya mabeshte. So yeye
Yeah.
Usiseme hivyo sababu nilikwambia jana. Nilikwambia jana unipatie bei ya mkulima mdogo. Hapana.
Like naiweka tu for example, Ime happen mara kadhaa, nakwambia na ya mabeshte. Actually, huu beshte yeye ndo
Huyo bei tunafaa toe ya juu. Hata si hata sio
And anafaa support sana.
yeye hata anafaa anunue 2 3 4. Unacheki?
hata kama ni so, hata kama ni punch, yeye anafaa ichukue thao,
Toa.
Yeah.
aichukulie
Si ndio?
But pia mimi nilikuwa naiangalia na angle ingine.
na thao.
Naona huu beshte lazima ni support, anani support juu ya beshte yangu ama anani support juu mimi nauza value. Unajua pia kuna hiyo angle bro.
Kweli.
Si ndio?
Lakini sasa bado I think
Ati kujeni show yangu ni na play ile nini. Unajua si nyinyi mamori kamini tu. Tukamjuzini mamori ama tukamjueni mngori.
mtu anaweza kakaa sababu anakujua, mwingine anaweza kakaa sababu hakuwa na form.
Hataki ya kufail pia.
Hakuwa na form hiyo siku. Anatokelezea. Unaona?
But then at the end of the day unajua mtu hukuokolea ukam sana ni ule wa nje mwenye
Inategemea.
Stranger.
hujuani. Huyo ndo atakuja kwa show yako.
Hata mbongangi nini.
Lakini sasa mimi huwa najiuliza, hizi vitu zote mkisema, unasema ni stranger anakujaga. Huyu stranger ni nani?
Huyo stranger, okay, huyo stranger, lakini lazima mkwe na ile rapport.
Aya, swali nayo ni inakuja ni wewe unataka mtu akuje kwa shughuli yako, sawa? Wewe unaendaga kwa za watu.
Pia kuna hiyo.
But ina make sense true.
Wewe unaendaga kwa za watu. Tunaweza kuwa tunasema ati rafiki yako ndio adui yako. Wewe si wewe mwenyewe pia,
Pia kuna wewe.
Jiangalie kwanza.
si pia wewe mwenyewe ni rafiki ya mtu. Si inamaanisha pia wewe unaweza kuwa adui ya mtu mwingine. So ni before useme vitu kama hizo, pia unafaa ujiangalie wewe mwenyewe personally. Mimi mwenyewe, mimi kama Ian, nataka wasee wakuje event yangu, show yangu.
Wewe una coming through kwao.
Do I
Lakini hao tuseme wananga show nitafanyaje?
one way or another bro, one way or another.
Yeah.
Siwezi kasema wewe ni arifu yangu na kuna there is something in common tunakuwaga nayo. Sawa? Hakuna venye wanasema ati Onesa amepita hapa hivi saizi. Venye tumekuwa chini tukikam. Si waliuliza wewe, si ndio? Cause wewe ndio frequent. So through wewe sisi tumefanya nini?
Mmeingia.
Tumeingia.
Unaona? There is something tuna share.
Kweli.
So hivyo ndio inafaa ikuwe. Isikuwe ati sababu ati mimi ni mtu wa matisho, wewe ni mtu wa entertainment. So ukiona shughuli yako mimi sikam, wewe ukikam yangu ndo nataka wewe ukam.
But yako nisiende.
But
Kweli inafaa kuwa two way thing. Two
Msee.
umenotice sorry to say this, but culture ya Kenya hatupendi kuconsume sana.
way thing.
Like yetu, hii yetu, sawa? Hata si uliona ile Spotify, hiyo rap yenye ilitoka December.
Yeah.
Unasikia watu wengi wanasikiza wasanii wa juu, si ndio? Wa nje. Enda uangalie Spotify ya Tanzania. Diamond, Rayvanny, nani? Sawa? Kuna hata hiki kaka alisema juzi. Nyashinski alikuwa amewin Afrima Awards some time back.
Yeah. Yeah.
Airport, iko Nyashinski ilikuwa nani? Kuna this Sauti Sol walikuwa wamewin Afrima. Watu waliapia pale ni akina Nyashinski, watu kaa saba, Nyashinski sijui nani nani, saba kumreceive kwa airport. Tanzania Rayvanny akashinda BET. Bro, unakumbuka ile rally ile siku baba alidedi pale airport. Unaona hiyo crowd? Ndio alijaa pale Tanzania. So hata unashindwa, huyu ni msanii ndio anakaa. Ndio ni upcoming, sawa.
Bana.
Angalia namba za Tanzania bro. Hii ngoma ya Bien ni mgenje, ni mnoma, lakini ngoma yake mimi naweza sema watu wameipush sana ni wa TZ.
Yeah. Yeah.
Na TZ ina support wasanii wao, si uongo. But again,
Tafuta tu msanii kawa na play saxophone hapo TZ tu ni upcoming. Unaona views zake, unacheki ako na 200,000 subscribers. Wewe hapa video ulipost 2012
Kuna 50 views.
iko na 50 views
Breathe, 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 breathe.
na umeshare kwa group zote za kanisa.
Ian, breathe, Ian, breathe.
Group za kanisa wako watu kama 100, si ndio? Group umeshare kwa group za job, group za grau.
Ian, breathe, Ian, breathe.
Inamaanisha
Leo uko na ujinga.
hata higher level hatuna ile support kweli.
Anasema tu kweli.
True.
Higher level hatuna ile support. Lower level pia hatuna ile support. Unacheki? Wewe unashindaga tu umeshare, umeshare, umeshare. Hata saa zingine pia unaweza choka, ushindwe kwani kitu inaenda wapi.
Man.
Sijaijua.
To consume. Hii kitu inalipia wasee,
Very true.
Ngoja Ian.
familia, mafamili za watu.
Nikuulize, sai contact yako una mtu ngapi?
Niko na kaa 100 na.
Wewe ni ngapi? Mimi niko na karibu so mbili.
Niko na tu, mimi niko na 221. Nilitoa wengine juzi.
Uliwa cut off.
Tukivuka hii 20, hapana, tukivuka kwa hii mwezi.
Kwani ulijam? Watu hudu hivyo, mimi hujadhani ni mimi. Watu cut
Hii quarter
New
off.
1 nilitoa, nilichuja
resolutions.
Wala, watu hudu hivyo, mimi hudhani ni mimi tu.
tu wengine. Mimi mode wangu wa music alikuwa ananiambia, kama at the past 5 years ukiangalia contact yako bado uko tu na wale wale marafiki, mtu yangu, there is something wrong with you, not with them, with you.
You, si ndio?
Yeah.
So
Hawezi kuwa na wale wale marafiki 10 years ago bado uko tu na wale wale marafiki.
Change circle, si ndio?
Yeah. Si ati nimewakata off ile ya nani sitaki kubonga na wewe.
Uchange.
Naweza kukuscan, nikikutafuta nitakupata. Lakini saa hizi barabara zimebadilika kidogo. Sasa tunapitia ma bypass.
Kumbe ndo maana saa zingine sionangi status yako.
So
Lakini hata kama lakini si bado tunapata, tunaona ameniita.
alikukata off. Amsaidiani. Oh, ulikata, uli delete number lakini iko sawa.
Si unaona, si bado ameniita. Nikitaka kumpata nampata. Kumpata nampata tu. Si ati siwezi.
Umeuliza hiyo story ya contacts kwa nini?
So point yangu ilikuwa hivi kwako. Mi niko na karibu so mbili, we so mbili na kitu, unaona? Do you know the funny thing, bro? Unaonanga tumepost link and then unachikia after like 5 hours wase wamewatch ni wase ngapi? Wajapita maybe mbao. Sawa? Alafu mostly mabishti zako. Sawa? Do you know hata wase wanawatchingi content yako ni wase you don't talk hivo daily ama nini?
Very true.
I swear to God, bro. But ule msee niko sure like undo morio
Very true.
Aje subscribe.
hata haja subscribe. I swear. Walai. Day in day out, hata Sunday tunaenda game ama tunaenda wapi, tuko na msee. Like for real. But one day inakujanga ina escalate, kila kitu inakuwa fiti. Niaje, nakuaga mbona?
Mimi naionaga ni venye Venye akili zetu zimekuwa
Imekuwa commission.
commissioned to a way whereby tunataka tu kujiassociate na success na good thing, but journey, kwa journey hatutakagi.
Exactly. They are not there.
Yaani ni refu bro.
Journey hatutakagi, lakini tunatakaga tu tukishafika tu pale.
Mimi nijisumbue kila siku na kuwatch.
Alafu
Utaniambia hii story tukiwa na wewe.
Mimi si nimekuwaga tu na wewe.
nakujuaga tu. Si hata ukitoka si uliniambia tena unataka tena nikuje niione. Inakaa like aileti. So wasee wengi huwa wapendagi kujiassociate kwa hiyo journey yako ya success, lakini wanatakaga ukishakuwa successful wakuwe na wewe, lakini kwa hiyo barabara ya hiyo mwendo inakuwaga ngori.
Kweli. But kitu ingine nayo nilikuja kulearn mahali, kuna mahali nilicheki. Unapata wase wanapenda shughuli unapiga, but they hate it because ni wewe unaipiga.
Kunao.
Yeah.
Kunao.
Kuna msee anapenda hiyo podcast, but anaichukia juu wewe unaifanya. But ya mwingine ata watch hadi ikisha premiere kwa hapo, unaona? So that's how wase wako.
Alafu lakini ni mimi naonanga sijui ni sisi wa Afrika ama hiyo tabia iko kwa sisi wa Afrika ama ni aje, kwa sababu it's like
Acha niseme hivyo.
Wa Kenya.
honest anaweza akakuwa na kitu kali aniambie, "Hey, Yano, kuna kitu fulani ni kali," sitaiona. Lakini let's say kitu kama tisho, unaona kitu amepiga venye leo ako yellow yellow, ni yellow ama orange, yellow yellow dada ni deadly.
Mambo anafanana na maembe na receptionist.
Unaona, anaweza kakuwa alikuwa naye akaniletea, nikamwambia, "Jo msee, hey, hii rangi mi siipigangi." Alafu nicheki amepiga mpaka na hiyo topa yake, wase waanze kumsifia tena, ikuwe, "Jo mtu wangu Ones bana, kama hii naweza pata wapi?" Na aliniletea, wanipata, aliniletea, but sipendi kuivaa, lakini yeye akishaivaa ndo naanza kuona, msee, hii kitu imekuwa kali, wase wameanza kumsifia sifia tena, naanza kumkuta.
Kweli.
Wacha niulize swali.
Nimepata hiyo example yako, true, true.
Kwa status yako kuna msee post viatu. Wacha tuanze na viatu iko. Same.
Same.
Viatu yako unabaingi wapi?
Bidhi kwa mabeshte. Hata Brayo inspiration ilibaijali kutoka kwake. Mi support, I swear.
Na wewe?
Like
Mimi ni Wanji Collection. Uliza Wanji.
Unajua wewe mnaziskip au jamaa post mingi.
Wanji. Wanji, enda uangalie.
By the ni true.
Wanji.
Like ukiona hata mori wako amepost kitu fulani, mi kwanza nu feel fiti. Kama jana Gwiji alipost kiatu Adidas, nimekwambia asubuhi. Kiatu imenibamba. Bro, namba ngapi unacheki? Mi huwaga hivyo bro. As in nikiona msee anaanza ka kitu, nutakanga hata kama bro sitainunua, hata punda na watch ameniletea vitu kadhaa. Nukuaga na hiyo roho fulani. Nijue hata kama man sitaba hivi vitu mob, maybe nishishike kitu moja ama mbili.
Hata mi mama mboga na watch, mi buy mboga hapo daily.
Yaani yote ni mboga peke yake.
As in
Dinkla kidogo umecheza we.
unaona hiyo support kidogo, manzi umata sana.
Lazima.
Hata ufeel yenyewe kweli nina mamorio, niko na beshte anaitwa Wade.
Lakini
Ni maromba haya.
wengine Johnny,
Mnaweza wa shout out watu wanunue vitu kwao.
by the way,
Apunda anauza wares collection about sports, eh?
Anaitwaje? Inaitwaje?
Ballers wear.
Ballers wear. Jezi nini?
Ballers wear. Yeah, jersey, everything concerning about sports.
mimi ni Wanji viatu marabo mtu yangu.
Wanji hivyo tu.
Wanji Collections, Wanji wako na rabo. Huyo baby girl ni kama viatu zake tu.
Lakini si kiatu yeah.
Hey, mtu yangu ni keki.
Kitu.
Anauza keki.
Wewe sio goshodo, ule ni
Nyang'anya.
sio nyang'anya. Ule sio nyang'anya. Ai, ule sio nyang'anya, ule ni ya baby.
Mi naweza shout out Lukuswafi, inaitwa Lukuswafi Kenya. Hawa sasa ni legit, wanauzaga viatu, maclocks, manini. Watu wafike hapo.
Na unafikaga bei.
Lazima ufike bei, ule ni mori wako jo.
Ani mori wako. And then alafu hii spirit ya ati mori wako unauza kitu.
Alafu pia mori wako asikugonge bana. Unajua sasa tena si ati unaniuzia shati juu mimi ni ati juu mimi ni mori wako unaniuzia si.
Eh? Na pia usinunue vibaya juu ni morio wako, si ndio? Msupport pia alipe rent.
Tusapotiane tu. Mimi najua hiyo culture itakam. Hii generation inakaa ma youth, watu wanasapotiana mbaya.
Alipe, kweli man.
So unachikia wasi wanasimama ma MCA, watu wanaenda pale wanamkampenia.
Sana. Bana.
Nilichekia Fandedeno ameanza busy ya mahindi, watu wameenda kwake
Namna hii.
Kwanza bana jo,
wamemsupport. Kuna madhe fulani sijui aliuza avocado kwa stream ya Vinde, watu wakabuy avocado.
Si ndio?
Yaani hiyo inanibamba sana. Hii generation inakaa ina watu wana support jo.
Hiyo roho ni fiti.
Endeleeni kusupport.
Na isikuwe wave.
Usiingize mkono sana kwa mfuko, toa tu.
Alafu sisi kenye tunawa promise hapa Jokes za Kibuda tutapatia value jo. Hiyo 1 minute, 2 minutes, 3 minutes Tutakuwa tunawapatia value. Ukitoka hapa at least umetoka na kitu jo, si ndio?
Lazima.
Yeah.
Lazima.
Before show iishe, si lazima nani before tumalize hata hii season, Onesa alisema lazima atapata bibi hapa. Ama ilikuwa oh, Arsenal.
Wapi? Nilisema Arsenal ikibeba cup na
Oh, utaoa Arsenal. Utaoa nani?
Arsenal.
Havertz.
Ikibeba cup gani?
hata na gani?
Sasa unajua sasa walikuwa na so
EPL, EPL, EPL. Hatujaacha bana nini?
Walikuwa na 4.
imeenda, unajua inaenda ni kama sasa imekuwa nini?
Nini? Quadruple.
Lakini ni sawa tu, maybe watajiweza. Maybe.
Watajiweza, haina pressure.
Maybe.
Lakini mwanaume awatch futa, awatch movie, afanyi nini, yeye udu nini?
Anatafutaga pesa.
Hapendi madem.
Akodo,
Do ako
Anatafuta do.
anatafuta do.
nayo, obvious do ako nayo.
Anatafuta do.
Do ako nayo.
Do ndo anatafuta. Si ati awatch hizo vitu zote.
Entertainment in short.
No.
Yano nikuulize, like wewe unaweza define success, definition yako ya success. Kusema yenyewe manze mimi nimetoka block. Yako ni gani?
Na which angle?
Na angolia success inamaanisha nini kwako?
Angle gani? Success.
Yeah.
Mimi bora tu nikuwe happy. As long as I'm happy.
Hujatujibu.
Me, as long as I'm happy.
Okay, mjaribu muulize na Kikamba labda anaweza shikanisha. Ama Kiluya. Orient.
Kikamba ndo nitapata.
Kikamba,
Ah, usiniweke kwa mtego.
Kikamba ndo nitapata.
muulize. Muulize na Kikamba.
Usiniweke kwa mtego wala.
Kikamba ndo nitapata.
Muulize na Kikamba.
Kikamba ndo nitapata. Kikamba ndo nitapata.
Ule kikamba ni ngumu.
Ajui.
Kikamba ndo nitapata.
Nasikianga tu.
Hebu naweza
But sema, unaweza try.
endelea.
Unaweza try.
Bana, ni hard, ni hard. Ehe.
Unajua kila mtu anakuwa na definition yake ya success.
Kweli kweli.
Venye mimi nimesema as long as I'm happy, nyinyi wote mmediffer na mimi kwa sababu
Happy.
Mimi sijadifaa.
ni umekataa, umesema hapana. So mimi nimeiangalia na angle yangu. Unaona? Mi bora
Hebu expound.
niamke ngware. Siumwi na mgongo. Mgongo inanisumbuaga, siumwi na mgongo. Na niko happy. Hakuna kitu inanisumbua tio health wise. Mse hizo zingine zitajipa. Nashukuru God, hizo zingine zitajipa. Lakini nikiamka health wise niko kidogo ish ish. Mtu wangu jo hapo inanitoaga timing.
Na kutoa timing.
Lakini health wise nikiwa fiti, mtu wangu I'll be successful.
And do you think wase wana chase validation instead ya the actual success? Validation in terms of as mnaona niko nayo, nisha make it.
Hivyo ndo watu wanaona.
Mtu ana social media watu wanapost na as unaona niko nayo, nisha make it, niko na gari.
Kweli.
Si mnaiona ndio hii.
Hivyo ndo watu wanafanya kwa sababu ya wanajilinganisha. Unajua once ukijilinganisha na wengine, hivyo ndo itakuwa.
Wala.
Utakuwa unaishi na hiyo state. Yeah.
Na ni pressure.
Nikubambe, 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 nikubambe.
Eh, manzo.
Lakini sio ile ya mimi mwenyewe. Unajua kuna ule mtu mwenye anasema, si, ni kama tu wale wase, sorry to say, wale wase wanaishingi kunaitwanga aje huko? Sio kije, hizi mitaa za kama mtaa yangu ni Kiambio. Mtaa yenye iko karibu, let's say I give an example na Kiambio. Unampata huyu msee, si ati hana do, anapata hata ako na do kukuliko, lakini unataka kuona anaishi esto, lakini anaishi wapi? Anaishi tu kwa kijiji tu fulani tu huko, lakini ako na do kukuliko. Yeye ako happy na anajifeel ako successful akiwa pale.
Kweli.
Lakini sasa akianza kujilinganisha na wewe ndo atajifeel yako chini. Unaona? So it's upon you venye utaiangalia na venye utaangalia success to you. Lakini sisi binadamu tumeipenda kuiangalia na macho ya ile ya
Material.
nakikuona na kiatu kali mse
Material things.
Gari.
ako successful, nikikuona na gari.
Bana.
Unaona? Unataka kuwa na gari lakini je mtu yangu kwa hiyo gari unaumwa vibaya sana.
Mgongo inauma.
Hata ulalangi usiku bana.
Maybe uko na GLE na unaenda Nairobi Hospital.
Mimi mnipe gari, mgongo iniuma haina shida, mnipe gari.
Utapona hapo ndani.
Hiyo ni mentality ya umaskini. Hiyo ni mentality ya umaskini.
Na wewe unaweza define aje wewe success?
Nini? Success. Mi kudefine success. Unaona hapo kwa health. Health, that's number one. Success. And then success, it's either I was on a mission ama nilikuwa na dream ya kitu fulani ime happen. Then Imeenda vile nilikuwa nataka. Naweza sema success ni ile kitu umekuwa ukido na ime happen na ni source of income. Yeah. Yeah, and then whatever you wish to have maybe in future, unaona, ina come ku happen. Yeah, so success ni dream nimekuwa nayo nikitaka kuachieve kitu fulani but ika happen. Yeah, hiyo ndo success kwangu. Pia usisahau kuweka happiness. Yeah.
Happiness. Tuongeze happiness. Unacheki generation, mimi nimecheki hii generation ina come up. Ase hii generation hii generation yenyu hii mavijana, unajua.
Generation gani yako ama yenye nataka map?
We ni?
Mzee bana.
Bro, nakwambia siku moja huyu jamaa kajalala karibu na mimi ndevu na nyoa hizi.
Nilale karibu na wewe.
As in, usichukulie hivyo. So, toa kichwa yako tu hapo mahali unafikiria, acha ujinga.
Don't take it personal.
Ndio kichwa.
Amesema maneno
Riswa.
Sasa nimesema vitu huyu jamaa
amesema maneno ya kichwa nikakumbuka zile manganya wase wanatoaga vichwa nje. Kuna kara walisemanga ati mwache kutoa vichwa nje mweke vichwa.
Nakumbuka hiyo vida.
Si mko kwa hii gari? Shida yenyu ni mko kwa gari smart, lakini mnatoa vichwa nje. Ati hiyo ndio sifa. Head. He? Head. Usiweke head hii. Sisi tunaomba tuweke head na nyinyi mnataka kuweka head. Nauliza, head inakuwaga mzuri ikiwa ndani ama ikiwa nje? Na mbona mnapenda ikiwa nje?
Ati mweke vichwa in mwache kutoa. Ati kichwa inakuwaga mzuri ikiwa wapi?
Nani?
Nakumbuka hivyo. So wewe toa hiyo kichwa yako huko. Rudi penye ulikuwa rudi.
Nakumbuka. Acha ni confess kitu. Je, ambiwa nipe head. Nimeacha story for another day.
Ushaanza story bana. Ushaanza, ushaambiwa.
Story for another day.
Ushaambiwa.
Kuna kitu ulikuwa unasema.
Tuko hapo.
Ulikuwa unasifu ndevu.
Tunangoja. Tunangoja. Tunangoja.
Ay, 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 ay.
Utasahau. Sema, ulikuwa unasema nini?
Hiyo content imepotea.
Ulikuwa unasema nini?
Wallahi. For another day. Yo, wasi wakuje show, wakuje show.
Utaisemea huko kwa show.
Yeah.
Ulisema kwa show.
Nilikuwa nasema like hii generation ina come up. Wana yes, wana post more, but our live life. Our pause for a minute, unaenjoy your moment. Tuseme like maybe umeenda concert. The first thing mtu hata akiona msanii pale, Ones ana dance kwa stage, amesha record.
Tenje.
Like but hawajui hii moment yenye tunaifeel sahi, hii ndio the moment. Unani get? Like hii moment yenye tuko na huyu msanii hapa. Si lazima nipige picha ndio uone nilikuwa na msanii. Picha iko sawa, si mbaya. But most of us ama ameenda restaurant mpya, ameweza kuafford ama amepelekwa, the first thing atadu ni nje social media pap. So I think hiyo ndo validation nilikuwa naongelelea. Una get? Tunasahau kulive. Tuna post and we are not living.
So unajua
Watu ni tofauti, unaona vile wewe upendi.
Si ati sipendi, si ati sipendi, mimi naweza furahia mkiona nikaa nimeomoka, si mbaya, lakini live your moment kwanza.
Unajua watu wafanani.
Sijui kama mnaniget.
Yeah.
ata live venye pia naipiga tu ataikumbukia kwa hiyo hizo
Atalivia home.
Atalivia hapo tu.
kwa hiyo But it's true venye umesema wase wengi hata siku hizi events za kaenda you're like kazi ya wase wa media ni nini? Kwa sababu kila mtu ako tu hapo. So unapata hata
Ni harusi na Ones anaoa, ni harusi.
kila msee na tenje na zingine hata zina shoot vida zingine blunt na nataka bado tu kupost tu bado.
Tuone.
So like hey, msee, si uache msee wa video afanye kazi yake, atupatie kitu quality kitu.
I think nikiweza kuwa president naweza sema, unaona kaa Rwanda kuna kuanga na car free day, hakuna gari kwa tao. Naweza sema kukuwe na phone free day. Hii day hakuna tenje.
I think zako kwa fiti.
Hii day hakuna tenje mzee.
Zako kwa fiti lakini haita apply hapa kwetu.
Unajua hiyo ndio ofisi ya wasee wengi wewe.
Itakuwa fiti lakini itakuwa
Anasema hiyo day ama tunaweka event yenye manze hapa hakuna tenje.
Oh, ni holiday day.
Unaona kama hii event ya Nyash yenye imehappen.
manzi.
Ulienda?
Sikuenda. Niliendea tu kwa mtandao.
Hiyo event manze ilikuwa ile ni era bro.
Nilienda tu kwa mtandao. As in, ni kama waliambia wale wasee wa pale mbele, tafadhali msijaribu kutoa simu ama ni nini.
Nyashinski ana ile ilikuwa ni era. Ule jamaa unajua kuna legacy. Ule jamaa ana create legacy. Ule si msanii. Ule ni movement. Unacheki?
Ako beyond.
Lakini ana.
So unaona ka hiyo moment, hiyo residency moment. Wewe uko pale kulikuwa kuna happen vitu mingi.
Aha.
So hata ukiwa na simu utashikanisha hizi vitu zinafanyika.
Kweli.
Mwingine ametokea huko juu. Mwingine mzee.
Ni venye tu msee anataka tu life yake ikue pia.
Naomba mpate pesa mweze kuenda hizi vitu.
Ulienda
Wewe ulienda?
Siliona Nairobi Gossip.
Ile Nairobi Gossip husaidia wasee wengi.
sana.
Na wazee wanatumia simu ndo wanatuma huko.
Bana, si ndio?
Watu wateja wanatuma huko.
But Kenya inakubamba wewe fanya jo.
True, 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 man. Kuna msee akienda place new, okay. Kuna msee atachukulia, huyu msee naonanga akitembea anapiga mapicha. So anachukulia vile huyu msee ameomo, but deep down huyu jamaa yuko hivyo.
Ameomoka. Maybe tu alibebwa tu.
Ndio hata vitu kaa hizo.
Na hizo vitu ziweka msee kwa compromising situation juu
So mostly wanakuwaga hivyo. Sana.
Mbaya sana.
umepost hiyo vida.
Mbaya.
Mzee kwa hiyo tu video yako anakomment, anakuambia hata anakuDM anakuambia, mtu wangu jo, si uniadisie kadhaa mbili hapa.
Wallahi man.
Wewe ukijua hata unatumia tu wifi ya supermarket ndio upost hii video.
Lakini unajua pia zina
Alafu sasa shida, siku moja ukatikiwe. Bro, unajua unaona aibu ya kukopa, kuomba msee kitu.
asili unakuwa ngori.
Bro, huwezi go like niko mbaya majamani okoleni. Utakuwa zile za like
Mtu anaangalia tu status zako hivi.
Mi kuna time hata sikuwa Mombasa but niliandika niko Mombasa sawa.
buda vile naona una flows leo.
Usijua uko lake yetu venye yuka beach na za Mombasa bro. Nikaandika tu in Mombasa sijui nini.
Ikikauka maji ikienda.
Jamaa fulani akanitext. Nikamwambia mi sasa nimekaukiwa. Ai, aje na uko Mombasa? Si uko Mombasa na unaona sasa nikashindwa
Hiyo ndio shida sasa.
Unaona sasa.
sana.
Yaani ako na point of reference.
Na hata ningekuwa Mombasa na sina ama.
But hiyo ni generation. Unajua sasa shida ni generation mbili tofauti. Ma Gen Z wako hivyo. Sawa, millennials pia wako but sio wengi per se. But unapata Gen Z wengi ni akienda mahali lazima akuwe na lazima
Post. Iko na advantage na ma disadvantage pia.
kila kitu yenye iko na advantage lazima iko na disadvantage.
Juu unajua pia location wise ukipost unajua enyewe alikuwa huko.
Lazima. Mse ametembea.
So kama amepotea ako huko.
Hivyo ndio kunakuaga.
Juzi hata kuna hizo
So inategemea na wewe mwenyewe.
penye unaiview, si ndio?
Uona umekaa design gani ukiangalia.
But naweza sema bado manifestation huwaga fiti, fake until you make it.
Huko hapo.
Yeah.
But mtu wangu, fake until you make it inakuwaga mbaya. Inafaa uangalie bana unafakia wapi.
Itakuumiza, si ndio?
Itakuweka kwa class yenye totally, totally, totally hauko na hautawahi jaribu kufika huko pale huko.
True man, true.
Si ati kuna sawa kuna kuwaga na ile, unajua kwa hii maisha kuna kuwaga na ile ati utajituma umake it, si ndio? Ni nani alikuambia lazima umake it? Who told you? Si ni wewe mwenyewe?
Na pia kumake it perception ya msee.
Haikuangi ni guaranteed.
Si ni wewe mwenyewe tunajiambiaga tu, si ndio? So ni ile tu ni luck. So hata wewe ukifake, maybe luck yako tu iko tu kwa hiyo kufake.
True man.
Uka make it well and good. Kama uli fake it and make it ikakuwa ika work on you, tampai.
Na hizi work kwa kila msee.
So usiforce, usione ati Wade, usione Wade alifake.
Kila mtu ako na journey.
Hiyo ndo form yenye pia inatupanisha kama mayouth. Naona Wade ame fake it till ame make it. Naona pia mimi nikifake it
Inaweza work hiyo. Ni
haiwezi.
Hiyo was fake bro.
ngumu. So niko na hii point ingine fulani. How do you feel you guys ukicompete na msee? As in umejipata hii story unapataga msee ana compete na mamorio wake ama na msee fulani. Hiyo kitu mnaichukulia aje man?
Iko. Iko, mimi nasemanga tu iko tu sawa.
Awadi leo amenunua moti. Nataka hivyo pia. Yaani ni kama tunashindana in short.
For me naisemaga wacha akuwe kama peseta wangu. Sawa.
Exactly, yeah.
Lakini sitashindana naye, lakini akuwe peseta.
Ikupatie motivation.
Exactly.
Akuwe tu at least anafanya mi mwenyewe na sijui kwa kizungu
Motivate. Anakumotivate.
ananisisimua. As in kama nilikuwa nimedoze nikiona nilikuwa na nani, the same same venye sisi maboys inakuaga, kwa madem ndo inakuaga, kwa madem ndo inakuaga, kwa madem ndo na sisi
Changamsha. Amka nani, amka.
Inakuwa jealousy.
maboys Sisi maboys nakuwaga like, nimesikia Wade amemarry, ako na watoi, ako na nini. So kuna pia venye pia mimi sitaichukulia ile ati venye madem nitaichukulia, it's true. Pia mimi
Nataka ni
nikae kama Wade. Unaona venye Wade mambo yake inaenda. Sasa siwezi kaka kama yeye. I will never be like him, but
obvious.
Huwezi kuwa na hizi ndevu mzee.
mtaratara yake sitakuwa mbali sana, but hivyo that's why nasemaga show me your friends, I'll tell you who you are. Sawa.
Mjinga huyu kijana.
Nini?
I'll tell you who you are. So ukinionyesha mabeshi zako wa tei wote, definitely hautakuwa na maybe ukati maji kama hao, lakini unakata.
Mazoea.
Sawa, we pia ni Musa kimpango tu.
True, yeah.
The same same way, venye umesema. Sitakuwa na compete na yeye, but
Wake up call.
nitaona ananichangamsha, sitakuwa na dose. Kwa hata kama niko na mama kwa nyumba atakuwa ananiambia wewe unatembea na Wade na Wade ako na GLE saa hizi.
Leo mnanimanifestia jo we.
Wade ako na GLE saa hizi.
Ule siku uliniambia uliota kaa niko na gari.
Wewe aje? Wewe aje?
Walai.
Itakuwaje wewe? So unajua pia wewe itakuchallenge.
Zitakaa mjo. Itakuhit.
Pale mpaka mama ameona GLE ya Wade.
Walai.
Hey, lazima nitende.
Lazima ujitoe block.
Lazima.
Mi hufeel aje, si fiti. As in, kila mtu na time yake. Kila mtu na time yake. And exactly.
That's why nimekuambia usijicompare.
Na kila mtu na jani yake man.
Mimi nimesema mimi sitajicompare.
Exactly.
Mimi sitajicompare.
Yeah.
But atani challenge niamke from my comfort zone.
Exactly. Venye umesema pace setter.
Yaani wamepiga mziki 15 years bro.
Huh.
Kuna watu wa Gengeton wamekuja juzi, pesa wameshika mzee.
Lakini sasa sijakataa wameshika, unajua kuniambia nimefanya 15 na wamekuja ni kama mse mwenye amepewa Big G na mwingine amepewa njugu. Mimi bado niko na Big G na Chiu, sawa?
Ule Njugu amemaliza.
Yeye amepewa njugu za kuomba, amesha sha nika the same same. Yeye apiga, niambie, sorry to say, mimi najiambia mimi. Ngoma za umesema ni ngoma za umesema wamekuja juzi hao Gengeton.
Gengeton.
Gang time.
Ametoa ngoma juzi one week, the second week ametoa ingine, the third week ametoa. Tukimuita show atuimbe nyimbo yake ya week 1, hata yeye mwenyewe haikumbuki. Unanipata? Kama msanii mwenyewe akumbuki nyimbo yake ya week 1.
So ni mbaya.
Lakini mimi najua wewe kwanza wewe utatoa hits man. Endeni msikize ngoma zake jo.
God's time is the best.
Endeni msikize ngoma zake jo.
God's time is the best,
Allah.
Lakini usilale sana.
man.
Alhamdulillah.
Nikupigia simu saa 2 umelala mzee.
Alo.
Saa 2 unajua deal ngapi zimefanyika saa 2 mzee?
Tajiri bana.
Unajua kwa hapana, eleweni.
Tushafika tao Tumeota jua.
Cheki, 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 cheki,
Umetoka town.
Umetoka town bro.
cheki, cheki.
Watu wanakuja wanatuuliza, si
Hey.
Ah,
unione?
Hey, hadi karibu musiri ya ni uchungu.
hapana. Kwa hii maisha kuna kuoga na watu aina mbili. Kuna ma early birds na kuna hiyo timu ingine sasa sisi ma late comers.
Lazima kuwe na watu wawili.
Lakini ametoa fine, ametoa fine. Ametoa fine.
It's fine, eh?
Yeah, it's well, it's well.
Amesema yeye ndo anasimamia lunch.
Haiko sawa, iko sorted.
Ones, niruhusu tumalize show?
Nishakuruhusu.
Umeniruhusu? Kwa heshima yako tuweze kufunga virago, tuweze kuelekea moja kwa moja
Nishaku. Tuambatane aste aste.
moja kwa moja mpaka kwa kibanda.
Ski.
Tukae chini
Kibandaski tena mwanao.
tububujike tukitazama gari yanayopita. Tukisema
Kiswahili, Kiswahili.
Tukihesabu.
BMW.
Unakumbuka tukiwa toi?
Kiswahili.
Inakuja ni yangu.
Kiswahili.
Afu Probox inakaa.
Huyu jamaa anang'ang'ana kuongea Kiswahili hapa.
Nani?
Huyu.
Atajua na
Naam, naam,
Swali.
ulimi.
naam. Wapenzi watazamaji, tumeshukuru kwa kututazama. Tunaomba muweze kuwa na wiki njema, muendelee kubonyeza kile
Kidude.
Kidude.
kidude na kengele uweze kupata notification na tuweze kuendelea pamoja, uweze kushare kwa marafiki, mandugu, madada, maadui na kila mmoja wenyu.
Kidude.
Tunashukuru na muendelee kusubscribe.
Guys, subscribe manze, si ndio?
Adios.
Yeah.
Adios. Au revoir.
Adios muchachos.
Ciao. Ciao.
Ciao.
Thanks for having us, guys.
Ciao. Thanks for having we.
Amesema thanks for having us.
We.
So watu wana nani guys?
Us, US, US,
Nani guys?
We.
Nani guys? Oh,
US.
We.
ume.
Thanks for having we.
Manze, hii podcast da.
We, okay, we.
Kuna podcast ina adopt hapo hivi.
I take it as US, acha ujinga, US.
Eh?
We.
Nimesema US.
Unataka Asia US? Eh? Hebu iseme tena.
Us.
We.
Wacha upuzi.
Pus, pus.
Oh, no, no.
Ah, yeah.